Karibu sana 7 Media, siku nyingine tulivu kabisa. Nimekuleta mpaka nyumbani kwa mchekeshaji Tin White. Watu wanafahamu sana Tin White. Of course huyu ni kakake na Rich Mavoko, wanamfahamu hivyo, na huku ni nyumbani kwake, ni mbali kweli kweli. Yaani imenigharimu masaa mawili kutoka katikati ya mji kufika mpaka nyumbani kwa Tin White. Sio swala dogo kabisa. Kupitia 7 Media, hii ni exclusive interview utaipata na utaisikiliza vizuri kabisa story mob na Tin White. Wengi mnamuona kwenye vichekesho vyake, kwenye movie zake, kwenye tamthilia ambazo anaigiza, lakini hamjafahamu namna ambavyo anaishi. Nyuma yangu ni mjengo wake ambavyo unauona kule, na leo tunaenda kuingia mle ndani tuweze kufahamu anaishi na nani, lakini pia humo ndani kuna mali za aina gani, utafahamu kwa Tin White. Mimi ngoja nisogee getini pale niweze kugonga nione kama kuna mtu au nimpigie simu Tin White, nimpigie simu, ngoja nimpigie simu. Lakini tunaambiwaga kwamba tukifika kwa watu tuwe makini. Unaweza kukuta Tin White anafuga mbwa, sijakaa anafuga mbwa humo ndani. Naona kuna gari amepaki huku. Ha? Niambie ndugu yangu, kuna fence ya umeme hapa, nisije nikafia hapa kwa watu hapa kuchungulia chungulia. Chungulia huko kama kuna watu. Hakuna mtu huko. Mbona kama hakuna mtu? Hebu nijaribu kumpigia hapa simu kwanza Tin White. Bwana watazamaji wa 7 Media, inabidi kwenye raha na shida tu yoyote. Huyu Tin White kama anafuga mbwa hapa, mimi nimeisha. Hivi fence ya umeme sitaki kuigusa. Usiondoke hapo hapo kwenye YouTube, kwenye kurasa zetu za Instagram na ya baba.
Oya Chance Rasta. Niambie mwanangu.
Nilikuwa nachungulia hapa nahisi kama unafuga mbwa ndugu yangu. Nipo getini hapa.
Kuna mimbwa kama sita, sijui nifungue.
Sasa ukifungua mbwa mimi ninavyoziogopa mbwa itakuwaje shaka wangu?
Ni mtume kijana hapo anakuja.
Haina shida, haina shida.
Poa. Oya kila kasi.
Kapokea simu, kapokea simu, kapokea simu.
Ah, fungulie basi.
Kapokea simu. Nani anakuja kufungua hapa? Huyu jamaa anakuja huyu. Jamaa mmoja ana ndevu hivi huyu jamaa kuna movie zake fulani namuona anaigiza igiza na Tin White huyu anayekuja huyu nishamchungulia. Hii ni 7 Media mpaka nyumbani kwa Tin White. Mimi naitwa Chance bwana. Tuko vizuri kabisa.
Shwari kama kawaida. Bwana good.
Chini tumemkuta ndani.
Ah, ulikuwa na shida naye?
Bwana amepokea simu hapa, nimempigia ameniambia yupo, kuna mtu anakuja kufungua.
Ah, okay poa. Yupo karibuni.
Asante twenzetu. Walete, hamna mbwa, ameniambia kuna mimbwa kama 6 humu ndani.
Hamna mbwa, unajua kawaida kwa sababu ni moja wapo ya ulinzi. Kwa kiwepo kidogo inakuwa inasaidia.
Bwana Tini anamiliki hii chuma hii.
Hii chuma ya familia.
Hawa ni wale wa zamani wanakuambia wakongwe wa kwanza kumiliki magari, wasanii wa kwanza kumiliki magari enzi hizo.
Vitu vinadumu na kumbukumbu zinakuwepo pia.
Hutakiwi kuharibu vitu vya zamani.
Kabisa.
Bwana nyumba ndo kama hii hapa, si ndio?
Bwana hapa ndo home mjengoni na bwana mkubwa yupo ndani katulia.
Ameoa.
Kawaida.
Acha bana.
Ameoa ndio na ana watoto pia. Familia ana, yani familia ipo kama yote ndugu yangu.
Familia ipo hapo. Acha bana.
Na wengine ndo kama hivyo unavyoona vijana tupo.
Kuna siku ameniambia bwana mimi naishi kama Chino. Naishi kama Chino.
Ndinga zipo kama zote ndugu yangu.
Au vipi? Bwana twende ndani ndugu yangu tukamuone Tini. Bwana mtazamaji wa 7 Media usiondoke kwenye kurasa zetu hapa. Mimi ndani anakosea hadi njia.
Utakutana na mbwa huko utaanza kukimbia.
Nitaanza kukimbia mwenyewe.
Utaona kama leo kupatia mitego.
Twenzetu ndani hapa ni White Headquarters, nyumbani kwa Tin White. Bwana odi odi humu ndani.
Karibu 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 kabisa.
Ni aje mzee wangu? Mbona kama toko kwenye set hivi, yani kama kuna mabalaa yanaendelea.
Ah, tuko tunashuti. Nakuaje mwanangu?
Tini White.
Kama kawaida. Fulululu.
Tuko vizuri.
Kabisa kabisa, nashukuru Mungu ile ile mwanangu.
Mzuka. Bwana mimi mpaka nyumbani bwana. Bwana familia salama. Heri. Hapo mbona kama wote waigizaji hawa ndugu yangu Tini.
Baba Chidua yule pale kaka chini, huyo mwanangu Kimondo in the building.
Baba Kimondo. Huyu kuna siku alikuwa anapigwa na Shiva. Shiva michezo yake. Kuna siku vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Kabisa.
Mnyama sana.
Kabisa sana.
Nimefurahi bwana kukuona.
Pamoja ndugu yangu.
Au vipi?
Fresh.
Bwana tuko vizuri ndugu yangu.
Zuka kabisa.
Sana.
Zuka ni mwingi.
Sasa mbona huu kwenye movie zao ni kama sio bwana.
Ndio wao wenyewe hao.
Sasa kule kujitafuta.
Au vipi?
Kule kujitafuta mapambano.
Mapambano nini? Bwana nimefurahi sana mzee wangu.
Pamoja.
Wewe umenipokea.
Sana.
Au na lingine la kuongezea?
Karibuni.
Siri ya kuweka bleach hapo ni nini?
Ni muonekano tu ndugu yangu.
Muonekano.
Sema kwa
Mbona bleach yake kwanza, bleach yake hii hapa huyu. Mbona bleach yake anakuambia muonekano wewe sawa.
Fashion. Unajua unakuwa unabadilika.
Au vipi?
Sio kila siku watu wakukariri kwenye kitu kimoja tu.
Bwana mtu mzima White yule kule.
Bwana utofauti kidogo.
Tini, una tabia ya kuangalia movie zako eh? Ukiwa nyumbani.
Mimi napendaga sana kuangalia movie za kizungu.
Au ukisha shoot ndio umemaliza.
Yaani naangaliaga sana wa Marekani weusi, napenda sana kina Kevin Hart.
Kevin Hart.
Sometimes namwangalia Jim Carrey, Mr Bean.
Alafu kuna siku kuna siku moja mtu ameniambia mbona Tini kama ana vitu fulani vya Kevin Hart hivi.
Kuna watu fulani hivi naangalia kina Martin. Sasa mimi naangalia sana Wanyamwezi, kwa lazima kuna vitu nakuwa naviadapt. Nikipata chance na vigonga yani. Mimi hata kina Tom na Jerry unaweza kunikuta hapa naangalia katuni na watoto.
Tom na Jerry.
Naviangalia mradi nipate pate vitu.
Pate pate vitu.
Kwa sababu si unajua sisi tunafanya zile comedy serious. Wakati mwingine hutakiwi kutumia sana nguvu, unatakiwa kutumia akili. Mtu akiangalia tu ajue kabisa huyu kanichekesha. Yeah.
Sasa leo mimi natamani unitofautishie hivi vitu. Watu huenda tunachanganya, sio peke yangu. Comedy na aina ngapi? Watu wanaona comedy, kuna mtu anasikia stand up comedy, kuna mtu anasikia comedy serious. Yani ni kama mnatuchanganya changanya kidogo. Hem, tuwasaidie Watanzania sasa tuwaeleweshe leo Tin White. Comedy ziko aina ngapi?
Sio mtaalamu sana, lakini tu kwa sababu nipo kwenye game najua vitu ambavyo navyovijua mimi, lakini ukisema stand up comedy ina maana ni vichekesho vya jukwaani ambapo mtu anasimama anaongea na audience kulingana na walivyo. Kuna freestyle na kuna nyingine unaweza ukaandika nyumbani, ushaelewa, ukagonga engo zako ukasimama pale ukiongea unajua kitu gani anakifanya. Hiyo ndio stand up comedy. Lakini kuna stage play, lakini ina vichekesho, unaweza ukapanda pale mkachekeshana tu kawaida, ushaelewa bwana. Alafu tukirudi katika swala la screen play, kuna serious comedy ambayo haihitaji msanii kutumia nguvu, ila story kwanza ndo anatakiwa chekeshe. It means kwamba nikikuhadithia story wewe ucheke. Hata kama wewe pia sio msanii, ukicheza kwenye ile story utachekesha kulingana na story.
Utachekesha tu.
Hiyo ndo serious comedy, lakini pia inategemea na mtu mwingine ana vitu vyake automatically, ambapo hata ukimpa serious acheze movie ya serious bado kuna vitu atavileta kwa mbali vitachekesha.
Okay.
Mfano mimi nilifanyaga movie ya nani, Hadithi za Kumekucha. Ni movie ambayo nilitakiwa niwe serious mwanzo mwisho, na mimi nilicheza serious mwanzo mwisho, lakini watu walivyoangalia walicheka.
Mwanzo mwisho. Acha bwana. Ni kucheka tu. Kuna mtu aje kuniambia kwamba Tini hawezi kuwa serious kabisa.
Mimi nakuwa serious kabisa,
Yaani serious nginja nginja.
ila kwa sababu wewe si ndio ile nani mindset yako ishajijenga kwamba huyu ni mchekeshaji. Lakini mimi binafsi yangu najua kabisa mimi ni msanii fulani hivi wa serious ambaye nina vitu vya kuchekesha.
Yaani kwamba ile hapa
Ngingi naweza nikacheza. Sina movie mimi nimechezaga ya Msela sana, kama unakumbukaga Msela Manzese. Kuna movie nyingine inaitwa Msela Kachu Msela. Kachu Msela, kama unakumbuka kuna movie nyingine inaitwa Before Midnight, nafikiri ile movie ilikuwa ni ya Kishoka.
Kachumsela.
Tumecheza majambazi mimi, Kitale, Shalo kama sikosei, mle majambazi, Gondo, wote tulikuwa majambazi na tulikuwa serious, mkono unatembea balaa.
Lakini watu wakiangalia wanacheka.
Oe, yani watu watacheka tu. Mimi nilipigwa risasi ya kidole. Ilikuwa
Acha bwana, hata mimi zile risasi ya kidole hizo ataacha kucheka tena.
kwanza nilipiga ile, lakini wanapigaga pia wazungu wa Hindi. Na mimi nilipiga kama ile.
Mimi najua wabongo wanasema huyu Chance anafanya interview yani anacheka tu. Hivyo utavumilia kweli ukae na Tin White usicheke? Yaani unapiga naye story hivi usicheke. Yaani na tunaongea tu kawaida yani.
Na tunaongea tu kawaida jamani.
Yaani kawaida tu lakini unajikuta tu unacheka tu muda wote.
Sasa ukiongea na mimi yani usikumbuke movie zangu.
Kabisa.
Unatakiwa tuwe serious. It means kwamba mimi nakuwa sipo serious katika maisha yangu ya kawaida. Nipo serious. Ndio maana hata tulipokuwa tuna vikao vya Lingo, harusi ya Lingo, watu wakasema kwa serious kweli leo wanaweza kaka kapanga budget wale kila kitu.
Vya harusi.
Lakini kumbe sisi ndio tuko serious na kila kitu kilienda vizuri tu.
Kilienda vizuri. Kweli. Sasa mbona wakati afu umenikumbusha kitu kizuri kweli.
Oh.
Ile time ni time ambayo watu walikuwa wanasema mbona kama kamati ya Ringo yote imejaa wachekeshaji tu, hawa watalifanikisha jambo, lakini Mwenyezi Mungu akabariki bwana. Jambo likawa jambo.
Wachekeshaji ndo watu wake wa karibu na ndo watu wake wanaofanya nao kazi.
Unajua hata leo mfanyakazi wa benki akioa itabidi awe na wengi. Ukitoa wazazi wake, lakini wengi wanakuwa ni wafanyakazi wenzake wa benki kwa ajili ya kulifanikisha. Kwa mfanyakazi wa airport labda, wa sijui bandarini, lazima anakuwa na washikaji zake wengi. Ndio maana sisi harusi ya Lingo na Lingo kama unavyojua tupo naye karibu. Kwa uliona mimi nipo, Mkojani yuko, Pili, Dulvani, wale watu ambao wanashabiana nao kila siku. Wote tulikuwepo kwa ajili ya kulifanikisha, lakini pia kulikuwepo na kamati ya kifamilia. Nafikiri mwisho tuliungana wote kwa pamoja tukawa tunafanya kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Lakini ile ambayo kwa sisi tuna push ni ile ya wachekeshaji ambao tunafanya kazi pamoja, kwa sababu wengi wanatujua. Ndio maana tukaliweka jambo katika uwanda mkubwa, kila mtu ajue kwamba Lingo anaoa, maana inatokea zile taarifa, oh bwana jamaa ameoa, mjatuambia na nini na nini. Na bado tumeliweka tena public, tutasema ah, maona masiala sijui series hiyo. Lakini chuma nke tumeoa na tumemaliza.
Ikakubali.
Yeah.
Mbona yeye sioni pete kwenye kidole tena?
Ah, pete kwenye kidole mimi pete yangu na kutaka nikuchukua naenda kuchukua na ivaa kwa sababu moja nakuelezea. Usitafute sababu. Na bwana mimi huwa nashuti sana. Kwa kwenye kushuti sana na kunaga kitu kibaya kinachoweza kupotea rahisi kama pete, ukiwa unavua vaa vua vaa vua vaa, watu wanakuwa kwenye ndoa wanajua. Ushaelewa. Kwa sasa hapa naenda kucheza sehemu ambapo mimi sijaoa. Alafu nina pete la ndoa. Naenda kucheza msela alafu nina pete la ndoa. Ukirudi katika uhalisia wa kawaida unaona mbona yule ana pete ile si ni ya ndoa ile. Kwa nini anacheza yeye msela na hana mke na ile pete ya ndoa ni ya nini?
Msela.
Kwa sasa ndo mara nyingi waga na hivyo, lakini nayo ipo nayo kwenye gari, kwenye matukio muhimu ukinivizia utaona nimevaa.
Watu wanasema ni sio heshima pete ya ndoa kuiachaacha, kuivuavua mpaka mkubaliane na mkeo.
Mimi niko na
Hii iko sawa?
tumekubaliana, ndio maana unaona nikiwa na shoot sometime na kuwa na ivua, napomaliza na ivaa. Hapo umetukuta tuko set tuna shoot.
Yeah.
Nafikiri umesikia nilikuwa naongea na Mkojani hapo anakuja. Kwa hiyo mara nyingi naoga naika pembeni kwanza, nisichanganye changanye na vitu vingine.
Yeah. Hivi mpaka sasa hivi White Film una vijana wangapi ambao unafanya nao kazi?
Mimi White Film kiujumla ni wako wengi sana, lakini walokuwepo hapa sasa hivi niko na Kilangaso, nipo na Shivalo, nipo na Abduli ambaye ni Baba Chiduo, nipo na Kimondo, kuna Bigi Matungunya,
Kimondo. Matungunya. Matungunya yuko wapi?
na nimeongeza tena familia na mwanangu pale Priscilla Kigego yupo, kuna Viki msanii Bigi yule wa kike. Wako wengi wengi, lakini wale wengine ambao nikiwahitaji muda wowote nao wote ni White Film. Kuna Masantula yupo, kuna Mkojani yupo, yani wote hicho ni kizazi cha kwangu, naelewa bwana.
Yeah. Kabisa.
Kwa mtu unapomhitaji anakuja anagonga mzigo, anaendelea na maisha yake, ashakuwa. Yeah.
Changamoto ikoje kukaa na vijana wa rika moja kama hivyo, kuishi nao, kufanya kazi pia? Mambo gani ambayo mara zote yanakuwa yanakutatiza? Changamoto zipi ambazo unakutana nazo kama msanii?
Changamoto zipo wakati mwingine bwana, unajua majukumu yanakuwa yanatuzidi, kwa sababu utakuta mtu unaishi naye pia naye ni mkubwa na familia yake, na yeye namwangalia katika jicho lingine, kwa hiyo inahitajika pia afanyeje, asaidiwe.
Yeah. Sure.
Na kazi zetu hizi unaona zinavyoenda, kuna wakati mwingine tuna fiti, kuna wakati mwingine hatufiti, kwa sababu hatufiki katika kile kiwango ambacho tunaweza sisi tukagawana pesa kwa pamoja au kwa usawa.
Hatufiti kwa pamoja.
Kwa pale tunapofikia kuna matatizo mengine yanatushinda, ndio maana unaonaga tunakuaga na vikundi vyetu, tunachangiana wenyewe kwa wenyewe. Kama White Film tupo wengi, kwa tuna group letu kabisa kwamba jamani, hapa kuna jambo ambalo
Ambalo aliko sawa.
aliko sawa, ambalo linahitaji huyu bwana huyu tumsaidie, na kweli tunafanya tunamsaidia.
Ndio. Yeah. Sawa. Sasa hivi unafanya sana tamthilia, naona tamthilia una ile kitimtimu, una tamthilia zako ambazo unaziposti kwenye YouTube channel yako pia. Hebu niambie ikoje, ina tamthilia zinalipa sana sasa hivi kuliko kufanya zile single film?
Soko la single film mara nyingi sana lilikuwepo lipo Kariakoo kipindi kile tunapeleka CD na kwenye ma TV tofauti tofauti. Katikati hapa TV nyingi zikawa hazichukui kwa sababu nafikiri walikuwa na mzigo mwingi. Na kuna TV pia imerudi inachukua tena movie, lakini mzunguko wake sio wa kitoto. Kwa hiyo lazima uwe na kampuni, ujipange, upeleke script, ufanye nini. Kwa hivyo ni vitu sio rahisi tu ufanye upeleke, ufanye upeleke, lazima it take time. Angalau kuna movie nyingine tushazipelekaga. Kwa hiyo soko letu la tamthilia hizi kurusha YouTube kidogo lina mzunguko mzuri, ambapo una uhakika wa mwisho wa mwezi unachukua kilicho chako, unanufaika na watu wako kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Kwa sio sana, lakini kwa udogo huo huo Sisi kwetu fresh.
Yeah. Ukaribu wako na Mkojani uko vipi? Mna siri nyingi sana nyie jamaa.
Mimi na Mkojani hakuna siri yoyote tu zaidi ya familia.
Kweli?
Ni familia, ni mdogo wangu, ni bro wake.